Welcome back to Weekend at One. Let's continue informing you. To Tana-River County, where residents have been cautioned against falling prey to ethnic divisions fueled by politicians for personal gain. Speaking in Oda Village, Senator Danson Mungatana and former Governor Hussein Dado warned that hate speech and tribal rhetoric were threatening peace as political activity heightens. The leaders urged residents to shun divisive politics and instead elect leaders with a genuine commitment to development that benefits all communities.
Nyinyi kama jamii ya Tana-River mushikane na wajamii ambao mnaishi pamoja, because viti ya siasa ni nyingi, zinatosha. Kuna governor, senator, women rep, MCAs. Watu wakikaa wagawane, alafu kuna mawaziri katika serikali, kuna speaker, cheo ni mingi. Watu wakikaa pamoja, wakigawana serikali vizuri, kila mtu atapata nafasi katika hiyo serikali.
Mtu mkabila anaanza kubagua ndani ya nyumba yake. Akitoka huko anasema klani yangu, akitoka huko anasema kabila yangu. Ni mkabila, ni mtu mbaya. Hebu mtu ajitokeze hapa aseme nina hakika baba yangu amenizaa. Hakuna.
Iko watu wengine wanasimama kazi, wanatembea kila mahali wakisema, wanasema ati tuchukue kabila mbili, ati tuchukue Waorma na Waardei tutengeze serikali. Ni serikali ya wapi hiyo? Ni serikali ya wapi hiyo? Hiyo ni serikali mulitu. Hao ni watu wanaota ndoto za mchana.
Moving on, teachers' unions in